Mratibu wa Simba Abasi. Kwanza mzee wa Vigoma, si ndio tuanzie hapo?
Mimi sio mzee wa vigombo bwana.
Au mzee wa ngoma kabisa, sababu zilikuwa zinapigwa Uarabuni kule, kulikuwa kunaonekana pressure kubwa, lakini ulikuwa unaonekana umerelax kabisa.
Inawezekana.
Kwanza tusaidie ile story, ilikuwaje wewe wakati Simba iko kwenye pressure, lakini wewe ulikuwa unaonekana uko baridi kabisa?
Ni kawaida tu kwa sababu unapokuwa watu wengi mnaenda kufanya kutafuta jambo, kuna wengine wanakuwa wanatakiwa wawe katika hali hiyo na wengine wawe na pressure, kwa sababu kama wote tutakuwa na pressure, nani atakuwa kumtuliza mwenzie? Kwa hiyo unatakiwa uwe normal, watu wanapokuwa na pressure unawatuliza ili jambo liweze kufanikiwa. Na si unaona jambo lilifanikiwa bwana? Si ilipatikana suluhu ya Patulo bwana? Yeah.
Mlipoianza mechi pressure ilikuwa kubwa sana kwenu. Wewe ambaye ulikuwa unaonekana uko normal kabisa umerelax. Ni kauli gani ambayo ulikuwa unazungumza na wenzako, hata ukiachana tu wachezaji wale viongozi wenzako, ni kipi ambacho ulikuwa unazungumza nao ili kuwajalia ile pressure itoke?
Wakati ule mechi ishakuwa inaanza, hakuna kuongea na kiongozi, kwa sababu kiongozi unaongea naye nini? Mimi ni kama yeye, tutakaa nje tu, hatufanye chochote. Kwa hiyo mwalimu akishatoa maelekezo yake imekwisha, tunajaribu kushusha pressure kwa wachezaji. Jamani, inawezekana wanaume, kazi kazi, hivyo. Hatuongee tena viongozi kwenye kazi bali na wachezaji, tuwashushe pressure kwa sababu wao ndio wanaingia uwanjani na ndio wenyewe kufanya chochote. Sisi kwanza tukiwa na pressure au tukiwa chini, bado hatuna uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ni mchezo wa taratibu na hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuwashusha wachezaji kwamba bwana, hapa kila kitu kinawezekana, hiyo piga piga hivyo. Basi na kweli wao wakishaingia dakika 5 tu ikishakaa sawa, ngoma inakubali.
Ngoma ilikubali, ikachezwa kule Libya, imekuja Dar es Salaam, wamecheza wao ngoma ya Dar es Salaam, wamecheza wao ngoma ya Simba. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu, na mlikuwa kipindi mnauendea, wewe kama mratibu ulikuwa unakupa pressure kiasi gani huu mchezo?
Kimsingi mimi sikuwa nimepata pressure. Mimi nilitangulia Libya. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri niliwahi kuangalia wale jamaa wakicheza mechi moja ya kirafiki. Nafikiri baada ya kufika, mimi nilifika tarehe 9, tarehe 8, tarehe 9 wale walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu moja kutoka Tunis, na mechi iliisha kwa matokeo ya bila bila. Nilibahatika kwenda kuiona mchezo wao. Kwa hata watu wangu walivyokuja wakaniuliza bwana vipi? Nikamwambia mechi nimeicheza, nimeiona jamaa akicheza, ni wa kawaida, lakini siwezi kusema wa kawaida kwa sababu katika hiyo mechi wachezaji 7 hawakuwepo, wa Libya wa 4 na watatu wengine kwa sababu walikuwa wameenda kwenye national team zao. Kwa hiyo ukiangalia kwa maximum kwa wachezaji 7 ni wachezaji wengi. Sasa ukisema unataka kufanya tathmini kwa ile timu uliyoiona nitakuwa stand yake, lakini kama wale niliowaona ni wa kawaida, sisi tunaweza tukazima nao na tukapata matokeo hapo hapo. Na kweli tumefika, kikosi tulichokuwa tunafikiria kimebadilika. Katika wale wachezaji 7 ambao nimewasema, watano wakaenda kuanza. Lakini bado tunashukuru Mungu na wachezaji waliweza kujitoa jihada. Mwalimu atoa maelekezo yake, na kama ulifanya baada ya kuona kama ndashambuliwa tufanya nini kipindi cha pili, afanye hesabu ambazo yeye alihisi kwamba zimanufaa kwa timu, tukapata suluhu. Basi ndio hivyo.
Simba iko moyoni mwako wewe, pia ni mratibu wa Simba. Timu ilipokuwa nyuma goli moja hapa Dar es Salaam sasa, ni nini ambacho kilikuwa kinazunguka akilini mwako timu imeshatanguliwa?
Timu baada ya kupata goli moja la kutanguliwa, kitu ambacho kilikuwa kinazunguka kichwani ni kwamba kama tutakwenda half time tukiwa tunaongozwa kwa goli moja, basi mechi imeisha. Lakini kama tutaenda half time hata moja moja, bado tuna uwezo wa kushinda mechi kwa sababu mimi ni mzoefu wa hizi kazi.
Mchezo sasa ulivyokuwa unakwenda, kuna wachezaji mbalimbali walikuwa wanaonekana kama wanapigiwa kelele, lakini Ateba striker kabisa wa magoli, kwa ulivyomtazama kwako wewe binafsi sasa, unadhani amekitoa kile ambacho wana Simba mlikuwa mnakitarajia?
Champion League, nani Confederation mechi mbili ana goli mbili. Hilo lilofutwa nyinyi mnafuta, mimi kwangu ni goli. Kwa hiyo mechi mbili ana goli mbili. Kwa hiyo
Basi tumefuta sisi, amefuta refa.
kuna wengine bado wanasema limefutwa, lakini mimi nimelihesabu. Kwa hiyo mechi mbili ana goli mbili, top striker kabisa. Kwa kile ambacho watu walimemuona wamekuwa nacho ameweza kufanya, kwa sababu kama unavyomuona kwenye ligi amecheza mechi mbili ana goli moja. Champion League mechi mbili ana goli mbili. Sasa unataka nini tena? Kazi yake kufunga. Kaka mechi mbili amekupa goli mbili, huyu ana kila mechi goli moja. Unataka kusema nini? Itakuwa unafiki tena.
Joshua Mutale ameonekana amekuwa kilio cha watu wengi. Unadhani binafsi unavyomtazama, wana Simba mashabiki baadhi wanaamini hajawapa kile ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa wewe unavyomtazama, unadhani shida ya Mutale iko wapi?
Mutale ni moja ya usajili ambao ulifurahiwa sana na wapenzi na washabiki wa Simba.
Lakini Mutale hakusajiliwa gizani, ni mchezaji ambaye tumemsajili kutoka sehemu ambayo wana Simba walimuona. Tulicheza na Dynamo msimu ulioisha mechi mbili, na katika mechi zote Joshua Mutale alikuwa nyota wa mchezo, alitusumbua sana. Kwa hiyo hata usajili wa Joshua Mutale haukuwa na maswali mengi kwa wana Simba. Lakini kama unavyofahamu, amekuja kwenye mazingira mapya, kazi mpya, watu wapya. Kawaida washabiki tunawaelewa, yaani washabiki haki yao, hawana muda wa kusubiri wao, sio Red Cross. Lakini sisi kama technical bench, sisi kama viongozi bado tunasema tumpe muda. Ametoka kule, kuna mazingira mapya amekutana nao, tunajaribu kumrudisha, kuongea naye, na tunaamini kwa uwezo wake aliokuwepo national team player yule. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba bado kile kitu ambacho tulikiona mpaka tukapendezewa kumleta bado anacho na atatupa. Na hata ukitaka kuangalia mechi hizi zote, Fadlu sio baba yake yule wala sio mjomba wake. Amecheza mfano sababu mwalimu, lakini bado mwalimu akaona ana sababu ya kumtoa Joshua Mutale. Bado kuna kitu ambacho kwa jicho la tatu ambacho cha mtu wa kawaida huwezi kukiona, lakini cha kiufundi kipo, ndio maana unamuona anaendelea kuwepo. Kwa hiyo hicho unachotaka wa Simba apasie, afunge, inakuja, ni swala la muda tu, swala la muda.
Debora Fernandez Mavambo amejitengenezea dunia ya pekee yake. Yaani kwa maana ukimtazama anavyocheza, anaenjoy kufanya kile anachokifanya. Hebu wajalie wa Tanzania, ukiachana na kwenye pitch ambako anafanya kazi yake, wewe kama mratibu mara nyingi unakuwa nao, ni mtu wa namna gani? Ni binadamu wa namna gani nje ya uwanja?
Hana mambo mengi, akishakusalimia amemaliza, ameshika simu kimya. Fantastic player, obrigado, hamna cha kumzungumzia, hana mambo mengi, mambo poa, amemaliza. Yeye anaongea sana na mpira, mguu unaongea kwake. Yeah.
Musa Kamara Pinpin, kwa ulivyomtazama, ni golikipa ambaye amekuja kuleta kitu kipya kwenye ligi yetu, kwenye nchi yetu. Unadhani ni kitu gani kikubwa ambacho magolikipa wa Tanzania wanaweza kujifunza kutoka kwake?
Mimi naweza nikasema kile wa Tanzania mna maneno yenu. Yule sio kocha, yeye amesema tu bwana, yule mratibu. Wao waangalie kitu gani wampungukiwa, wajifunze kutoka kwa yeye, lakini kimsingi ni goalkeeper wa kisasa, fantastic goalkeeper. Tunaweza kusema hata kwenye mechi hii tumeshinda goli 3. Leo tunapita, lakini kwa kiasi kikubwa yeye ametupeleka. Save ngapi za wazi? Watu shapotea, beki shapotea, hakika cheza. Kwa hiyo vijana wangu wa Tanzania magolikipa wajifunze tu, yani waangalie wapi wanakosea, yule anakuaje ama wazidi nini. Wakifanya hivyo tu kumbe, kwa sababu mwisho wa siku kujifunza ni kutaka kwenyewe pia. Unaweza kumpeleka mtoto darasani na akawataki kusoma, baba unalipa ada nyingi. Kwa hiyo kimsingi tu wao wenyewe waangalie wapi wanakosea, na Musa na kazi, kwa sababu kazi ya goalkeeper kubwa ni positioning brother. Asikudanganye mtu. Yale mambo amedaka kama nyani, siku hizi hakuna. Positioning, kazi ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie golini, timu isifungwe. Sasa kama ukiwa na position nzuri umemaliza. Kwa hiyo wana nafasi tu ya kuendelea kujifunza. Magolikipa wamekuja hapa wengi, hasa kipindi hiki ambacho taratibu zetu, regulations zetu zinaruhusu magolikipa hapa. Yupo Musa wajifunze, yupo Diarra wajifunze. Wanafanya kazi mzuri, huo ndio kweli. Na sisi tunaamini tuna magolikipa wazuri, lakini wanatakiwa wajibusi kidogo wafikie pale. Sio kama magolikipa wetu wabovu, hapana, wana uwezo mzuri tu. Manula golikipa mzuri, national team goalkeeper, amefanya mengi mengi, top top top. Ametoka kwenye injury hajarudi sawa. Siku leo mwalimu ashapata mtu. Siku akiaminiwa afanye kama Musa. Asante.
Pale jukwani, pale juu kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Elia Mpanzu. Wana Simba kuna baadhi walimuona, sisi waandishi kuna baadhi tulimuona, na alikuwa amevaa jezi nyekundu hivi imeandikwa Elia Mpanzu. Watu wakawa wanajiuliza tayari ni mchezaji wa Simba ama ni nini kipo kati ya Simba na Elia Mpanzu?
Elia Mpanzu ni mchezaji, lakini leo amekuja kuangalia mechi ya Confederation, lakini yupo hapa ana zaidi ya wiki. Nikupe siri, Ahmed Ally Jumanne atafanya press na wewe kuhusu Mpanzu. Waandishi wa habari atafanya press kuhusu Mpanzu kama mchezaji wa Simba, mchezaji mfagizi, ataambia.
Huyo huyo Elia Mpanzu,
Kwa sasa na mimi bado nimemuona amekuja na amevaa jezi ya Simba, lakini yupo hapa nchini.
macho yako yameona kama ulivyoona wengine.
Nimeona kama walivyoona wengine.
Eh bana, tujalie sasa mchezaji wako bora wa mechi. Najua wachezaji wote wamecheza vizuri wa Simba. Kwako wewe mchezaji ambaye unadhani amekuwa man of the match, ukiambiwa kwako wewe utoe tuzo ya man of the match kwenye mchezo huu.
Fantastic Musa Kamara. The fantastic goalkeeper Musa Kamara. Yeah.
Umepata walau kuwaona baadhi ya wachezaji waliocheza mchezo huu baada ya kumalizika kwa mchezo?
Yeah, wote nimeingia chumbani, nimepiga na mkono mmoja baada mwingine kama kawaida. Mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine. Kwa hiyo nimepeana mikono na wote.
Na kila mmoja nimempa sifa zake kwa sababu ushindi huu sio mtu mmoja, japo yeye kafanya vizuri kwangu mimi, umeniambia nimchague man of the match yeye, lakini na wengine pia wamefanya vizuri, ndio waliofanikisha mpaka tumeweza kupata matokeo haya.
Wana Simba wana wasiwasi, beki wao mzawa, moja ya mtu ambaye hakusajiliwa kwa mbwembwe nyingi, lakini ndio mtu ambaye sasa hivi anaonekana amekuwa na impact kubwa sana, Abdulrazak Hamza ametoka dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa ulivyomtazama, hali yake ikoje na wana Simba wapate nini kutoka kwa?
Amefuata maumivu kiasi tu sehemu ambavu, lakini sio maumivu makali. Wasiwe na wasiwasi na usajili hauna mbwembwe. Yule mchezaji wa kimataifa hajasajiliwa kutoka nani Sentano HNG, yule ametoka Super Sports Sentano HNG FC, ametoka Super Sports United, inacheza ligi Super Sports ya ligi ya South Africa.
Hajasajiliwa kutoka?
Kwa hiyo hayo mambo ya mbwembwe sijui nini sijui nini hakuna, hajatoka Sentano HNG au 105, ametoka Super Sports United mzee.
Kwani kuna wachezaji wanatoka Sentano HNG?
Wapo ndo hao wanataka mbwembwe. Sasa mtu ametoka Super Sports tena alikuwa na mkataba wa miaka 3, Simba mnakwenda mnavunja mnamchukua mnakaa hapa mnamrudisha nyumbani, unataka mbwembwe nini?
Basi Alhamis Zanzibar dhidi ya Azam. Unadhani mnakwenda kucheza mchezo wa namna gani dhidi ya wapinzani wenu, dhidi ya moja ya dabi za Dar es Salaam kwa Azam?
Utamaliza kweli lakini wewe leo?
Tunamalizia.
Hapana, tumemaliza mchezo huu, sasa tunarudi kujiandaa na mchezo wa Azam. Kwa sababu kama unavyofahamu, unavyoisha mchezo mmoja ndo maandalizi ya mchezo mwingine unafika. Inaitwa Mzizima Dabi, sio mechi ndogo, ni mechi kubwa. Ukisema mechi kubwa, kati ya mechi kubwa Dar es Salaam, kati ya mechi kubwa Tanzania, Azam. Azam wametoka kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa. Wamekuja wameanza ligi wakiwa wanasuasua, imepelekea mpaka wamebadilisha benchi la ufundi, lakini wamejitafuta, naona kama wamejipata. Wameshinda mechi iliyopita dhidi ya KMC na wamepata mshindi mnono. Kwa hiyo baada ya pale wameenda kujiandaa kwenye mechi yetu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa sio rahisi. Na sisi tunaheshimu Azam. Kama unavyofahamu mechi ya Azam na Simba ni sawa na mechi ya Yanga na Simba. Hizi mechi za timu kubwa, wachezaji wakubwa, mbinu zinaenda za walimu wakubwa zinaenda kuamua. Kwa hiyo mechi itakuwa kubwa, mechi itakuwa mzuri. Tumezoea kwenda kule kucheza na Azam kwenye mechi ya Mapinduzi. Azam bahati mbaya sana wanakuja kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu sio mzuri. Mchezo wa mwisho sisi tuweza kupata matokeo kwa wao. Kwa hiyo watakuja wakitaka na wao wapate matokeo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote itakuwa ni mechi ambayo inaenda kuamuliwa kwa mbinu. Kesho tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Fadlu anaijua Azam, amebahatika kuona mechi zao kadhaa, lakini hata kocha wa Azam naamini amejua Simba na ameweza kupata hata kutuona kwenye mechi yetu ya leo. Kwa hiyo nao wanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mechi itakuwa mechi nzuri, lakini kama unafahamu ni mechi ya lesi za ubingwa. Ili ubingwa unatakiwa ushinde kila mchezo ulioko mbele yako. Na malengo yetu sisi ni kwamba kuchukua ubingwa ambao tumeupoteza kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo tushashinda mechi mbili, tunakwenda kwenye mechi ya tatu. Haya leo tumeyamaliza, tunakwenda kwenye mechi na Azam. Tunatakiwa tushinde mechi na Azam, tukashinde mechi ya Jumapili na Dodoma, turudi tena chini tuangalie tumekupata nini. Hizo ndo ado kuelekea kwenye ubingwa.
Basi maliza kwa kuzungumza neno lolote na wana Simba.
Tunawashukuru wapenzi washabiki na wanachama wa Simba na wapenzi wa mpira. Wamekuwa na sisi bila kujali matokeo. Tumetoka kule tumesuru, lakini tumefika airport tumekuta watu wengi wamekuja kutupokea kwamba wamelizika kwa kile tunachofanya. Leo wamekuja kwa wingi, tumewaomba, wamekuja. Wao ni watu muhimu na umeona wameweza kuifanya kazi imekuwa rahisi. Mwarabu amechanganyikiwa hapa, amekula tatu, ubao bwela.
Asante sana.
Haya.